Mkawa na umoja ambao haya ninayoyasema mtayazungumza huko, na muangalie jinsi ya kujipanga vizuri, jinsi ya kuprotect bara lenu, jinsi ya kulisifia bara lenu, jinsi ya kulisemea bara lenu, jinsi ya kulitetea bara lenu. Bara letu limekuwa ni bara la maovu tu. Umasikini wote uko Afrika, wote wa akili, wa mali, wa kila kitu uko Afrika. Lakini ukiangalia kwa undani si kweli. Nilikuwa nabishana na wakuu wa uchumi wa nchi hii, mambo ya kusema sijui uko wewe, nikamwambia nchi yangu haiishi kwa dola moja kwa siku, haiishi. Wakaniambia hao, nikaambia haya, nakupa mfano wa makabila ambayo sisi tunasema ndio yako chini huko. Nikaambia chukua wale watu wanaokula matunda kwetu. Huyu hana ng'ombe, hana nini, anakula matunda tu, na nguo zake ngozi kajibandika hivyo, tuseme huyo ndio wa chini. Lakini huyu ili aishi anakula matunda si chini ya 10, 8 asubuhi, mchana anahitaji mengine, lakini jioni kabla kulala anahitaji mengine. Nikamwambia hali matunda peke yake, matunda na asali, lakini hivi vitu ni organic. Nikamwambia sasa twende kwenye supermarket Ulaya tukaangalie bei ya matunda organic, bei ya asali organic ni kiasi gani. Huyu mtu ananiambia anaishi kwa dola moja kwa siku. Sio kweli. Tunamuona maskini kwa sababu haendani na mtindo wa maisha ya mjini. Havai suti, havai nini, nyumba yake ndio hiyo, tunamuona maskini hivyo. Lakini haishi kwa dola moja kwa siku. Nikaambia chukua Masai. Ukienda na kijumba chake kile mviringo ndani kiza, huoni kitu, hamna kochi, hamna nini, baada ya vibao vya aina yao. Lakini huyu mtu ana kundi la ng'ombe 500, 600, 1000. Huyu anaishi kwa dola moja kwa siku? Si kweli. Waandishi wa habari, haya ndio ya kuyaandika. Fanyeni analysis, fanyeni kazi na hawa watu wa research, wakupeni figures and facts, muandike, mtusaidie. Vingine kila siku tutaimbwa na umaskini, tutaimbwa tuna njaa, wakati ndio wazalishaji wa chakula. Tutaimbwa sijui nini ile wanasema mabadiliko ya tabia nchi, sie ndio yanatupiga sana, na ni kweli, lakini sio fault yetu sisi, ndio wenye situ linobeba hayo makaboni yanayozalishwa huko. Hamwandiki, tunalaumiwa tu, tunatupiwa mabaya tu, hamwandiki. Sasa rudini, kaeni kwenye kiti kwamba nyinyi ni Waafrika na lazima msemee mambo yenu.